Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu naitwa Chicharito JR. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Tunafahamu kwamba majira saa 2:15 mchezo wa Yanga dhidi ya Azam. Yanga wanamkosa Feisal Salum Mtoto ambaye tayari alituma barua ya kutaka kuvunja mkataba, swala ambalo kwa upande wa klabu ya Yanga bado hawajafikiana nalo, lakini kukosekana kwa Feitoto kumewafanya pia kufanya mabadiliko mazima kwenye kikosi chao. Hivyo na hiki ndicho kikosi ambacho kocha Nabi amepanga moja kwa moja kwenye mchezo. Golikipa Djigui Diarra kama kawaida yupo langoni. Tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake ndicho kitu pekee ambacho kocha Nabi anaendelea kujivunia. Ni mchezo ambao ni mgumu kweli kweli, lakini ni mchezo ambao kwa upande wa klabu ya Yanga wanahitaji alama tatu ili kujiweka kwenye mazingira yaliyo bora zaidi. Beki wa pembeni kulia ni Kibwana Shomari. Bwana mdogo Kibwana Shomari tunafahamu amekuwa na ubora wa hali ya juu, amekuwa yupo vizuri kweli kweli. Hivyo kocha Nabi tayari anaendelea kumwamini kwenye eneo hilo. Ubora wake ndicho kitu ambacho kinaendelea kumfanya aonekane kwenye kikosi cha kwanza kwa upande wa klabu ya Yanga. Beki wa pembeni kushoto Jos Lomalisa. Jos Lomalisa anaendelea kuaminiwa hasa pia kutokana na ubora wake na umahiri wake. Ndicho kitu pekee ambacho kwa upande wake pia anaendelea kujivunia. Kocha Nabi anaendelea kukitengeneza kikosi chake kiendelee kuwa na mvuto, kiendelee kuwa tishio. Hivyo Jos Lomalisa kama kawaida yupo kwenye eneo la beki ya kushoto. Wakati huo pia mabeki wa katikati yupo Dickson Job. Dickson Job tunafahamu pia namna ambavyo alivyo ni mtulivu, tunafahamu namna ambavyo yuko kwenye ubora, ni mchezaji ambaye yupo kwenye umuhimu hasa pia kutokana na namna ambavyo amekuwa akicheza. Wakati huo pia Bakari Nondo Mwamnyeto nahodha yupo pia kikosini. Bakari Nondo Mwamnyeto tunafahamu mmoja mchezaji ambaye amekuwa yuko kwenye uimara wa hali ya juu, yupo vizuri, yupo na harakati zake. Kwa hiyo mmoja mchezaji ambaye amekuwa ni muhimu. Kwenye eneo la viungo yupo Yannick Bangala. Tunafahamu pia ubora wa Yannick Bangala kwenye kikosi cha Yanga, namna ambavyo amekuwa anacheza kwenye maeneo mawili tofauti tofauti. Hivyo kwa upande wake kwenye mchezo wa dhidi ya Azam hii leo moja kwa moja atatumika kwenye eneo la kiungo cha kati. Wakati huo pia Khalid Aucho atakuwepo pia yupo kwenye eneo hilo. Khalid Aucho tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake, ni mchezaji ambaye yuko kwenye umuhimu kweli kweli, yupo kwenye ubora wa hali ya juu. Hivyo atakuwa anacheza na Yannick Bangala kwenye eneo hilo. Wakati huo pia Stephane Aziz Ki moja kwa moja kwenye eneo la kiungo mshambuliaji. Tunafahamu kwamba ni mchezaji ambaye yupo kwenye ubora, tunafahamu ni mchezaji ambaye yuko kwenye umuhimu wa hali ya juu, moja ya mchezaji ambaye amekuwa na wakati mzuri kweli kweli. Hivyo kwa upande wa Stephane Aziz Ki yupo kwenye eneo hilo, yani nambari 10 kiungo mshambuliaji. Wakati huo pia winga wa kulia atakuwa Jesus Duka pale Morocco. Nafahamu pia ubora wa Jesus Duka pale Morocco namna ambavyo ulivyo, moja ya mchezaji ambaye kwenye mechi za hivi karibuni ameonyesha ubora wa hali ya juu, hasa pia kutokana na namna ambavyo amekuwa akitumika kwenye eneo hilo. Bernard Morrison atakuwa akitokea kwenye upande wa winga wa kushoto. Mchezo uliopita hakuwepo, mchezo dhidi ya Azam amerejea kikosini na kocha Nabi jeshi lake amelipanga vizuri kwa ajili ya kutaka pointi tatu kwenye mchezo wa hii leo. Wakati huo pia Fiston Kalala Mayele kwenye eneo la ushambuliaji, yani namba 9, tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake. Fiston Kalala Mayele mabao 13 msimu huu mpaka sasa, ndiye mchezaji ambaye anaongoza akiwa na mabao hayo, na mmoja mchezaji ambaye amekuwa yuko kwenye uimara wa hali ya juu. Hivyo ndivyo mambo yalivyo upande wa klabu ya Yanga kuelekea mchezo dhidi ya Azam hapo baadaye. Mchezo fahamu kwamba ni majira ya saa 2:15. Mchezo mzuri, mchezo ambao utakuwa huko kwenye ubora kweli kweli. Nafahamu kabisa kwamba hii sasa ndio itakuwa jitihada yao pia kuona namna gani Yanga wanaendelea kuwasukumiza Azam. Maana tayari Feitoto umeleta mjadala. Kwa hiyo sehemu ya kuwapigia inabidi iwe uwanjani. Kwa upande wako unauona vipi mchezo wa leo?
Fei Toto anakosekana. Unadhani kwa upande wa klabu ya Yanga watapata alama tatu au mambo yanaweza kwenda tofauti? Toa maoni yako hapo chini nami nitayapitia. Nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante.